Tofahamu vipi mnalalamika nini Sven?
Since Nigeria, we are suffering illness. There's not one player in the last 3 weeks that was not touched. And still, sick or not sick, they give everything for this club. They give everything for the jersey. So I'm asking everyone, media, fans, people in or out the club, to stop criticizing, because these boys, they really give everything for the club. So instead of criticizing my players, talk about me. Talk about me, 1 or 2 strikers, 1-0 or 3-0, my color of my shirt, if I have to go to the barber shop to cut my hair or not. Talk about all these things and leave my players alone, because they give every day, feeling well or not well, they're giving 100% for this jersey and this club.
Bwana Sven amewaka.
Yaani hapo ni kwamba ametoa makavu live.
Sven amewaka kweli kweli. Sven bwana anaamini wachezaji wake wanajitolea 100% katika mechi yoyote ile.
Mchezo.
Toka Nigeria baada ya kupoteza ile ya jana, wanajitoa 100%, na anasema kuliko kuwalalamikia wachezaji ni bora hizi lawama zote azipate yeye.
Mlalamikie yeye.
Umuulize kavaa nani shati rangi gani, kwa nini hajanyoa nywele?
Kwa nini hajanyoa nywele?
Yaani vitu vingi tu tumuulize Sven.
Wewe viatu vyako kwa nini vimepauka? Yaani yeye muulizeni, lakini wachezaji wake wawaache kabisa.
Yes. Mwache.
Amezungumza na media na wapenzi wa soka pamoja na Simba wenyewe, au vipi?
Oh.
Anaamini wachezaji wake wamekuwa wakiandamwa na maradhi, lakini pia na majeruhi, lakini licha ya hayo yote wanaendelea kujitoa. Kwa nini mnalalamika wana Simba?
Alichokisema Sven inabidi kwanza wewe umesoma Cuba ndio unaweza kugundua kwa nini ameongea hivyo. Mimi ningekuwa kwa viatu vyake si ajabu ningesema exactly, ningesema hivyo hivyo. Naelewa kwa nini amesema hivyo Sven.
Yeah.
As a coach yeye sio mjinga. Kama huku wa mashabiki wa kawaida, wachambuzi wa kawaida wanakuwa wanaona kile kinachotokea uwanjani, yeye pia anakiona. Kwa muda mwingine alichokifanya yeye hapa ni kuna karata ameicheza. Ni kwamba anachohitaji saizi ni kuona, kwa sababu ameongea public, kwa wachezaji pia wanamsikia. Kwa wachezaji wakimsikia wanaona aha, unajua kama ile kuku anavyokinga vifaranga vyake.
Yes.
Kwa wachezaji wanaona kocha anatulinda. Kwa anachohitaji hapo ni reaction kutoka kwa wachezaji kwamba kumbe kocha anatulinda, basi lazima tupasue miamba kwa ajili yake, tufie uwanjani kwa ajili yake.
Yeah.
Angewasema hapo vibaya, game over kwake. Game over. Yani wachezaji tunawajua, ukiwasema vibaya you are finish. Yani wewe kusanya tu virago vyako ondoka, kwa sababu kama anatakiwa akimbie kilomita 5 atakimbia 2, kama anatakiwa apige pasi vizuri ya mita 3 anatoa nje, yani vyovyote vile, yani ungekuwa umekwisha.
Yeah.
Kwa alichokiongea hapo, hiyo sio message kwa media, sio message kwa waandishi wa habari, sio message sijui kwa mtu mwingine yoyote nje ya club. Hiyo ni message kwa wachezaji kwamba I support you guys, na nyie nataka mnilinde pia.
Ndio.
Ndicho alichokifanya Sven. Kwa hiyo yani uangalie kwa mantiki nyingine, ukiangalia kwamba labda kwa sababu kwa mfano mchezaji anatembea uwanjani, Sven unataka nikuseme wewe? Lazima nimseme mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo anavyosema tusiwaseme wachezaji tumseme yeye. Yeye anajaribu kuwa kama bakuli kwamba mboga yoyote inaingia, au kuwa kama jalala kwamba wewe tupa tutakataka namna yote. Ndicho anajaribu kufanya yeye, lakini in reality hata yeye anajua mchezaji kama amekosa 1v1 na golikipa, au kama nikuseme wewe Sven, nitamsema mchezaji. Kwa kuna yale ya kumsema mchezaji, kuna yale ambayo ya kumsema yeye, lakini yeye anataka yote ya kumsema mchezaji aseme yeye, ya kusema yeye aseme yeye. Hiyo ni message kwa wachezaji.
Yeah.
So Sven, we are better than that.
Yeah.
Tunajua unachojaribu ukifanya ni kwamba kuwaweka wachezaji wawe katika group lako.
Sawa. Nafikiri yanayozungumzwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, especially kwenda kwa Simba, lawama hizi katika matokeo ambayo wameendelea kuyapata ni kutokana na standard ambayo tayari Simba wamejiwekea.
Ndio.
Hilo liko wazi.
Ndio.
Watu wanatarajia ushindi, watu wanatarajia performance ya juu, na kibaya zaidi wanatarajia kuona game nzuri kutoka kwa Simba, mchezo ambao unavutia. Ndio Simba ambayo imezoeleka, sio? Ina maana pressure hizi huwa zinaingia mpaka kwa wachezaji, kwa sababu lugha ni ile ile, watu wanalalamika. Tutachukulia mfano, bwana Kawamba umevaa jezi ya Arsenal. Arsenal wamekuwa na msimu mbaya kweli kweli.
Sana.
Katika timu ambazo mashabiki wanazungumza mpaka wanashindwa waseme nini ni Arsenal. Lakini ukiwatazama wachezaji wa Arsenal ni kama vile kuna ukuta hivi umewekwa ambao hawazisikii zile kelele.
Yeah.
Ndio tunatakiwa tufike huko.
Kwamba mchezaji kuto kusikiza kelele, concentrate 100% kwenye mchezo.
Yeah.
Of course unafahamu maisha ya kawaida, utaingia Instagram, utaingia
Yeah, Ahmed, ni kama
Lazima utaona.
WhatsApp, utakutana navyo.
nasema ni kama vile unataka kuni preempt, yani kama umeniwahi.
Yeah.
Wakati George anaongea, mimi nilikuwa nafikiria mfano huo wa Arsenal.
Okay.
Arteta siku zote amewashika mabega sana wachezaji katika kipindi hiki kigumu chote ambacho kabla ya mechi dhidi ya Chelsea, anasema nilaumu mimi, nilaumu mimi.
Ndio.
Hataki umseme Willian, hataki umseme Auba. Auba amepitia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo makocha wote ndio sisi tunawaelewa. Maneno haya ukiyachukua sana yanaweza kukuharibia hata career yako. Kwa hiyo wewe ukisemwa kwamba umecheza vibaya, hujacheza vizuri, sijui hivi, ndo uyachukulie kweli serious kiasi hicho kwamba ushindwe kuperform. Wajibu watu ndani ya uwanja. Kitendo alichofanya jana Gadiel Michael Mbaga sasa hivi ni kama vile imefuta vitu vingi sana vya hapa nyuma. Gadiel ameonyesha instincts za mshambuliaji. Unategemea jana wakati ule mpira ulipopigwa na Saidi Hamisi Ndemla, kipa akaucheza pale, angekuwepo Chris Mugalu ama angekuwepo Meddie Kagere au angekuwepo hata kiungo mshambuliaji, lakini Gadiel aliusoma ule mpira akaenda akamalizia.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanasema Gadiel kafunga goli zuri sana, kumbe wamesahau kwamba ni huyu mchezaji ambaye kwa siku za karibuni anaulizwa kwa nini hachezi, kwa nini anashindwa kucompete na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo performance yako ndani ya uwanja itawafanya watu wengi sana wanyamaze. Perform vizuri, cheza vizuri, haya maneno mengine ya Instagram sio ya nini, wewe achana nao.
Yes.
Lakini pamoja na hayo, kwani ni vibaya mtu akikosolewa? Kwa sababu tunaamini katika kukosolewa unaweza ukaona mwisho wa siku ukajitathmini kwamba huenda hiki kitu nimefanya sio sahihi na ukapata nafasi ya kurekebisha. Ni vibaya kukosolewa?
Mi sifikiri kama ni vibaya, ndio kazi ya mashabiki. Unajua mashabiki, timu inaweza ikafanya vizuri watakusifia, lakini unapofanya vibaya watakulaumu. Tuna hili swala alilofanya Sven nadhani ni ndio philosophy yake. Kuna kocha mwingine mchezaji akifanya vibaya ataenda public atasema tu kwamba kuna mchezaji bwana huyu kafanya vibaya. Mfano mzuri Jose Mourinho akifanya vibaya ataenda. Alifanya hivyo kwa Luke Shaw, akaenda kumlaumu kwenye media wazi kabisa, lakini kuna makocha wengine ndo kama Sven, hata timu inapofanya vibaya unaweza kuona anatoka mbele za watu anajaribu kuwa defend wachezaji wake, lakini sio kwamba hajui, atakuwa anajua. Ni kocha ambaye anakaa na wachezaji, kwa hiyo hata uwanjani atakuwa anajua kwamba huyu mchezaji hanipi asilimia zake 100, huyu hajitoi kwa timu. Kwa hiyo yeye kila kitu anajua, sio kwamba hajui, na message imefika na sio kitu kibaya. Mara nyingi sana tumekuwa tukizungumzia Azam kwamba kukosa ile pressure ya mashabiki ndio kinachowafanya wachezaji saa nyingine wasijitume sana uwanjani. Kwa hiyo hizi club mbili za Simba na Yanga inawezekana zinanufaika pia na hizi pressure ambazo zinatolewa na mashabiki.
Sawa. Bado binafsi naamini ili dukuduku alikuwa nalo Sven toka yupo Zimbabwe haihusiani sana na mechi ya jana, kwa sababu ulikuwa ni ushindi mnono magoli 5-0 dhidi ya Majimaji. Gadiel Michael akiingia kambani, Chris Mugalu dakika 16, Ibrahim Ame, Meddie Kagere pamoja na Luis Miquissone ambaye ameendelea kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Ukiangalia lineup ya Simba ya jana ilikuwa na mabadiliko. Walipata nafasi wachezaji ambao wamekuwa bench kwa muda, alikuwemo Ben Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Kennedy Juma, Said Ndemla, Miraji Athman, Rally Bwalya, Chris Mugalu, Ibrahim Ajib pamoja na Francis Kahata. Ni mchezaji gani ambaye hapati nafasi jana amepata nafasi, ameonyesha kiwango kizuri?
Ame bado anaendelea kucheza vizuri. Napenda physicality yake. Ana enjoy kwenda katika battle ya mmoja kwa mmoja kugombania mpira na kwa sababu bado yuko vizuri. Kameta mimi nampenda tangu Lipuli na bado namuona mchezaji mzuri. Of course alikuwa na under 20 ile ya Julio. Kahata bado ana mguu wa kushoto mmoja mzuri sana. Nimependa sana ile pasi aliyompigia Muga. Sio easy, na actually ndo goli mimi nimelipenda zaidi. Of course watu wanaweza wakasema ile determination ya Miquissone kuwin mpira, kudrive mpaka kwenda kufunga. Miquissone nimeshamzoea hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo katika uwanja wa mpira wa miguu ni vigumu sana. Determination hauhitaji ufundi wala mbinu kutoka kwa mwalimu, ni wewe mwenyewe matamanio yako ya kugombania mpira. Kwa alichokifanya Miquissone ni basic ya footballer yoyote wewe, sio tu mchezaji wa mpira wa miguu. Mimi nafikiri katika maisha tu ya kawaida, hiyo ndo msingi wa kawaida, kuwa na matamanio ya kufanya vizuri, kupigania kila kitu unachokiamini, ndio inatokea, kwa sababu hamna mtu anaweza kukucoach kufundisha hicho, ni wewe mwenyewe kutoka ndani. Lakini kwa alichokifanya Kahata ile pasi, now that's a technique.
Yeah.
Technique ngumu sana, nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu moja, ume aim kwa striker, lengo lako ni kwa striker ambaye yuko on the move, anakimbia. Na ule mpira huwezi ukapiga through kwenda chini, ni lazima ulob kwenda juu.
Yeah.
Na lazima ujue kwamba kipimo chako, kwa sababu ukiuswing zaidi mguu ule mpira unafika kwa golikipa ama hata juu ya lango. Ukisema kidogo yani upunguze, center back anaucheza na kichwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe in between hapo, sio nguvu sana wala sio taratibu sana. Na unapoenda kushuka manake unakutana na movement ya striker alikuwa anapita wapi. Ndio maana kwangu mimi naona ni goli zuri sana, kwa sababu technique aliyoitumia Kahata kupiga ule mpira.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akasema easy, chukua mpira sasa hivi nenda uwanjani jaribu vile. Jaribu mara 10, unaweza ukashangaa labda mara 2 unapatia. Sio rahisi. Mimi nimelipenda sana ile goli kutokana tu na technique aliyoitumia Kahata kupiga ile pass, kwa sababu mguu hajaunyanyua sana, kama uko pale pale chini kautifua tu mpira umeenda kwa juu. Tena kumkuta striker alipokuwa pale na wakati alikuwa kwenye move.
Yeah.
That's beautiful.
Ile ni kijiko ile.
Na pamoja na hayo pia kiwango cha Kahata jana kilikuwa ni cha tofauti kabisa, ukijaribu kutazama assist ambayo amefanya, lakini pia amekosa magoli zaidi ya
Yes. Yes.
Yeah.
matatu ya wazi kabisa. Hakuwa labda na muda mzuri tu kazini wa kufunga, lakini kwa kiwango chake kwa jana alikuwa ni moto.
Yeah. Yeah, siku za karibuni amepewa nafasi Kahata, hakuwa na wakati mzuri zaidi. Ukikompea na mechi ya jana, naweza nikasema jana aliingia katika mchezo. Wachezaji wote wa Simba karibia, kwa sababu hakuna maswali mengi walikuwa wanaulizwa na Majimaji. Kwa hiyo walikuwa all over Majimaji. Ni wao wenyewe tu namna gani wanapocheza. Na ndio maana hata George amepata shida kumpick mchezaji mmoja, amemtaja Duchu, amemtaja Gadieli, Ame, sijui Kahata. Kila mchezaji alikuwa na wakati mzuri. So ikiwa ni good day in office, unaachaje kumtaja Chris Mugalu kwa goli alilolifunga?
Yeah.
Maana pasi nzuri, lakini control and the finishing ilikuwa ni better
The finish. Yeah.
Perfect, yeah.
zaidi. Yes.
Sawa, Anwar Binde, karibu sana, tupe taswira ya takwimu kutoka katika mechi ya jana.
Ya, kwa mchezo wa jana kitakwimu na kwa nilichokiona mimi jana ni mchezo ambao ni wa timu mbili tofauti kabisa, na hata takwimu zitaongea hivyo. Na pia kikubwa ambacho nimekitathmini ni kurudisha confidence ya Simba, na hasa kuelekea mchezo ambao unakuja hapo mbele wa kimataifa. Ameongelea wachezaji wengi hapa, lakini ukimwangalia Miquissone aliyekuwa Zimbabwe na Platinum na Miquissone wa jana ni tofauti. Kwa hiyo kisaikolojia unamuona amerudi ana hamu, na kama atakifanya kile alichokifanya jana, hata nusu alichokifanya jana katika dakika 25 alizocheza katika game inayofuatia itakuwa ni vizuri kwa faida kwa Simba.
Faida kubwa kwa Simba.
Na kama nilivyosema, mchezo ulikuwa ni ya mbingu na ardhi kwa levels, kwa quality za wachezaji, kwa kila kitu. Majimaji hawakuwa na level kubwa sana kwa kuwakuta Simba, japo Simba si kikosi cha kwanza tulichokichezesha, lakini kikosi cha pili cha Simba huwezi kufanisha na kikosi cha kwanza cha Majimaji.
Yeah.
Yani vitu vitu tofauti. Kwa hiyo kwa upande wa passes ambazo zilifika, Simba walipiga pasi 453 na Majimaji walipiga pasi 254. Lakini kwa upande wa Majimaji pasi zao nyingi zilikuwa ni upande wa lango lao, wanapiga pasi 5.